Ukimtazama ni kama askari wa usalama barabarani, anajitolea kuongoza magari, kusimamisha ili kutoa nafasi kwa watembea kwa miguu kuvuka barabara. Anachokifanya si usamaria wema, bali ni sehemu ya shughuli zake ambazo ndio msingi wa kipato chake cha siku. Kama ilivyo katika kazi nyingine, wapiga debe nchini Tanzania hukabiliwa na changamoto lukuki.
Changamoto za kazi hizi kaka, kwa siku napata kama 5,000, lakini changamoto za kazi hizi kakaangu siwezi kuficha. Sometimes watu wanatupa dambu bwana bwana, gari ngende irudi, lakini tunaona sababu ni ndugu zetu, kila siku wanapita hapa na muda wote tupo nao, tunaona ni kawaida tu, wakienda wakirudi wanatupa hela yetu, na sometimes mwinginewe changamoto hizo hawatupi bwana, lakini tunaona sababu ni ndugu zetu, miaka yote tupo nao, hatuwezi kuwafanyia kitu chochote, lakini mwisho wa siku mtu anaona aibu anatupa bwana. Changamoto ndio kama hizo tu.
Ingawa kinachopatikana kwa siku hakitoshelezi mahitaji ya msingi, angalau kinawezesha kujiepusha na vitendo viovu ukiwemo wizi, kama Abdul Haki anavyofafanua.
Hiyo pesa blaza haiwezi kutukizi, sema nini tutafanya, sababu tunapiga kwa wingi, tunafanya kazi kwa wingi, kidogo inaweza kutukizi, sababu nini? Kuiba tunaogopa. Tunaona kidogo tukipata hata 2,000, 3,000, 4,000, tunashukuru Mungu kaka wangu.
Kinachopatikana si kikubwa, lakini angalau si haba.
Mfano bwana blaza, kama gari inakuja hivi nyeupe, kwa kusema kweli anatupa mpaka 400, lakini kama gari imekuja pale kidogo ina abiria shilingi 200 tu.
Upo mtazamo kuwa shughuli hiyo hufanywa mara nyingi na waraibu wa dawa za kulevya, na hapa anafafanua.
Hiyo sio kauli, sio hapo, sio nzuri. Sasa hivi kwanza hii debe wanapiga mpaka watu wazima, hamna mteja, hamna nani blaza yangu. Yaani kwanza ni kazi ambayo ile ni yani, mimi ninavyokuambia naweza kukwambiaje blaza, hata pale naweza kukwambia huyu sio mteja, kama mimi mwenyewe sio mteja na sivuti unga, lakini nafanya kazi hii.
Juma Ishaka, Mwananchi Digital, Dar es Salaam.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kezwa kabisa na.